Sio tumekuja hapa kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwa hao wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na ngazi ya kata pamoja na afisa uchaguzi. Ndio maana tupo hapa Dodoma. Na almost kama watakuwa watu 144 hivi, na tutafanya mafunzo kwa muda wa siku tatu kuanzia kesho tarehe 15 na tarehe 16 na tarehe 17. Ili wakitoka hapa sasa waweze kwenda mikoani huko na kwenye majimbo yao na kwenye kata kwa ajili ya kufanya shughuli zifuatazo. Moja, kwa sababu tumetoa ratiba kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 itakuwa ni siku ya kutoa fomu kwa mtu ambaye anataka kwenda kugombea udiwani baada ya vyama vyao kukamilisha utaratibu wao. Basi tarehe 20 mpaka 26 watakwenda kuchukua fomu na tarehe 26 ndio uteuzi. Kwa na kampeni zitaanza tarehe 27 zitaishia tarehe 25 na tarehe 26 tutakuwa ni kupiga kura mwezi Novemba 2017. Tunaendesha mafunzo hapa mkoani Dodoma. Kwanza ni katikati ya nchi yetu, kwa sababu kama nilivyosema uchaguzi huu unajumuisha almost mikoa 19 Tanzania bara, unajumuisha almost kama halmashauri 37 Tanzania bara, na zimetapakani kama ka uchaguzi mkuu fulani hivi. Kwa hiyo tumekuja katikati ya nchi ili kuweza kuwafundisha, na ambacho tunajifundisha kwanza ni usimamizi mzima wa masuala ya uchaguzi. Kuna maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi, mawakala wa vyama vya siasa na wasimamizi wa kwenye ngazi ya vituo. Lakini pili, tunafundisha utaratibu mzima wa kusimamizi wa masuala ya uteuzi na utoaji fomu. Lakini tatu, tunawafundisha utaratibu mzima wa kucoordinate, wanasema kuratibu kampeni za uchaguzi itakuwa zimefunguliwa. Lakini pia tunawafundisha namna ya kufungua kamati za maadili, kwa sababu wakati wa kampeni na wakati wa mchakato wa uchaguzi kunakuwa na kamati za maadili, kwa tutafanya na kuwaelekeza. Na tutafundisha utaratibu mzima wa kusimamia upigaji kura, kuhesabu kura, kudumisha kura na kutangaza matokeo. Na pia kuwasaidia wale mawakala wa vyama vya siasa watakapokuwa kwenye vituo vya kupigia kura. Na tunawafundisha hivi ili wao sasa wawe ni wafundishaji wazuri wanapokwenda kuwafundisha wale wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kituo na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kituo pamoja na makalani waongozaji. Kwa watakuwa ni walimu watakwenda kushuka pale. Tumeamua kuja Dodoma kwa sababu ni katikati ya mji, afu na mazingira ni mazuri, lakini pia ndio makao makuu ya serikali kwa sasa. Kuna harakati na shughuli nyingi zinakuwa hapa, na pia kuna nafasi nzuri ya kuweza kuwafundisha na watu wakaelewa na wakafika kwenye mafunzo kwa wakati unaotakiwa. Maandalizi sasa tumeshakamilisha karibu taratibu zote za vifaa vya kutumika kwenye uchaguzi. Kwa mfano fomu za uteuzi tayari na tutawakabidhi hapa Dodoma. Vitabu vya maelekezo tumeshavikamilisha tayari, na taratibu nzima hata za uchapishaji wa karatasi zimeshaandaliwa, isipokuwa tunasubiri tu kufanya nomination. Na kitu kingine ni kwamba hata usambazaji wa rasilimali fedha kwenye halmashauri hizo tumeshazisambaza na wakurugenzi wote wameshapata, na tume imeshafanya uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi. Ni moja ya maandalizi hayo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wale maafisa uchaguzi kwenye halmashauri. Kwa maandalizi kwa ujumla tume imeshakamilisha. Tunachosubiri tu ni kwamba vyama sasa vianze kufanya harakati zao ili itakapofunguliwa mlango tarehe 20 mwezi huu mpaka tarehe 26 watu wakachukue fomu, kwa sababu tutaanza kutoa fomu tarehe 20 saa 1:30 asubuhi, na fomu zinatakiwa kurejeshwa na uteuzi ufanyike tarehe 26 mwezi Oktoba saa 10 kamili jioni. Na ni sihi tu kwamba wadau wote wa uchaguzi sasa tufanye uchaguzi wetu wa amani, na tumaini kama ambavyo Tanzania ni kisiwa cha amani, tunatumaini pia na tume ilivyojipanga uchaguzi wetu utakwenda kwa amani na utulivu, na tunashauri vyama vifanye hivyo. Tutapofungua sisi, labda niseme Tume ya Taifa ya Uchaguzi hairuhusu mikutano ya vyama vya siasa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaruhusu mikutano ya kampeni. Ni mikutano ya kampeni kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe 26 kuanzia tarehe 27 mwezi Oktoba mpaka tarehe 26 mwezi Novemba ndipo mikutano hiyo ya kampeni inapokwisha. Kwa hiyo tunaruhusu mikutano ya kampeni kwa utaratibu wa kampeni unavyotakiwa kufanyika. Ukisoma kile kifungu namba 124A cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa na sheria ya taifa ya uchaguzi kinasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali kwa maana ofisi ya waziri mkuu na vyama vya siasa vyote vitapaswa kukubaliana na maadili ya uchaguzi. Na tarehe 27 mwezi wa 7 2015 vyama vyote vya siasa, serikali na tume vilisaini maadili ya uchaguzi ambayo ndani yake kuna yanapaswa kutekelezwa na vyama Na kuna yanayopaswa kutokutekelezwa na vyama, kuna yanayopaswa kutekelezwa na serikali, na kuna yanayopaswa kutokutekelezwa na serikali, na kuna yanayopaswa kutekelezwa na tume, na kuna yanayopaswa kutokutekelezwa na tume. Sasa nitoe ushauri tu kwa wadau wote wa uchaguzi, kwa maana tume, vyama vya siasa na serikali, pale ambapo kutatokea na ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi, kuna kamati husika, malalamiko hayo yafikishwe kwenye kamati husika. Kwa ngazi hii ya udiwani, malalamiko yanatakiwa wasilishwe kwenye kamati ya maadili kwenye ngazi ya kata, ambayo wajumbe wake ni vyama vyote vya siasa vyenye uwakilishi wa kuteua pale, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata ni mwenyekiti wa kile kikao, na ndio vinavyotoa maamuzi ya pale. Lakini pili, kama wameshindwa, wanawasilisha rufaa hiyo kwenye ngazi ya jimbo, na ngazi ya jimbo pale maamuzi yatakayotolewa na msimamizi wa uchaguzi kama hayakuridhiwa na upande wote, basi itakuwa na lalamiko la uchaguzi baada ya uchaguzi kuwa zimekamilika. Kwa hiyo nilikuwa na shauri vyama vya siasa vizingatie utaratibu huo. Ukiona ukiukwaji wa maadili umetokea, usichukue hatua yoyote ile zaidi ya kuwasilisha malalamiko yako saa 72 baada ya uvunjifu wa maadili kuwa umetokea. Na ukiona kwamba kama rufaa umeweka malalamiko yako ngazi ya kata kwenye kamati ile hayakuamuliwa na kupendezwa na maamuzi yale, unaruhusiwa kuwasilisha masaa 28 baada ya maamuzi ya kamati ya maadili ngazi ya kata kufanyika. Na mwenyekiti wa kamati ya maadili ngazi ya jimbo anapaswa kutoa maamuzi ndani ya saa 48 tangu kupokea malalamiko hayo. Kwa hiyo ni wasihi tu wazingatie utaratibu huo, tutakwenda kwa amani na utulivu. Nitoe wito, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa fursa kwa mwananchi kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo nitoe fursa kwa wapiga kura wote wa majimbo ya kata 43 ambazo ziko katika mikoa 19 kama nilivyosema, halmashauri 37, majimbo 36. Ni wasihi tu kwamba waende kusikiliza kwanza mikutano ya kampeni, tutakuwa tumefungua mikutano hiyo, lakini waende kujitokeza sio kupiga kura, kwa sababu ni haki yao. Tanzania tunachagua mtu kwa wingi wa kura, sio kwa asilimia. Kwa kutokwenda kupiga kura, wewe mtu mmoja anaweza akachagulia mtu ambaye wewe hukumstahili achaguliwe. Kwa hiyo ni wasihi wapiga kura katika maeneo hayo waende kupiga kura.